Kabisa ya jumba hili la Arnautoglo ni kuwasikia wazee wakihadithia kuwa lilijengwa na George Arnautoglo, alikuwa Mgiriki huyu, naye alikuja hapa Tanganyika tuo na akafanikiwa sana na akatajirika hapa. Basi kwa mapenzi yake na kuonyesha shukurani kwa Afrika akawajengea jengo hili, ukumbi huu, na ni jengo kubwa, ili shughuli zao Afrika zote wafanye hapa, wakiwa na mikutano, wakiwa na harusi, wakiwa na kitu gani, basi waweze kukutana hapa. Mimi labda na miaka kama 10 hivi nakumbuka kuingia jengo hili, na nakumbuka hapa kulikuwa na ile wanaita grand piano ilikuwa hapa, lakini wazee wanasema pale Arnautoglo juu kwanza kulikuwa na picha, pale ya King George, alafu baadaye ikawa picha ya Queen Elizabeth, Malkia Elizabeth pale. Na historia kubwa ya ukumbi huu ambayo watu wanaweza kuikumbuka ni kuwa hapa ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba taifa, alipoanza siasa zake za kudai uhuru wa Tanganyika, kwa sababu hapa tarehe 17 Aprili mwaka 1953 kulikuwa na uchaguzi mkuu wa chama cha TAA, na nafasi ya rais waliokuwa wanagombea ilikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere dhidi ya Abdu Sykes, ambaye yeye alikuwa kwanza acting president na pili alikuwa ndio katibu. Mwalimu anatizama hapa, wale wanachama watano wanamtizama mwalimu, hakuna anayemjua huyu nani, lakini wanasikia kuna mtu Nyerere, Nyerere, lakini hawamjui. Mtu alikuwa anamjua ni Abdu Sykes, ambaye ndio yeye kamjulisha kwa watu na yeye ndio anashinda naye kwa nafasi hii. Lakini kisa kirefu ni kuwa walipanga kuwa sasa sisi tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa 53, chama tumkabidhi Nyerere au rais. 54 tunaunda chama cha TANU, na yeye Mwalimu Nyerere ndio atakaongoza mapambano dhidi ya Uingereza, sisi kudai nchi yetu. Uchaguzi ulikuwa wa nani namtaka Nyerere kwa mikono, na ukitaka habari hizi zimeandikwa, zipo, ni documented. Lady Judith Listowel kwenye kitabu chake The Making of Tanganyika kilichapwa mwaka 1965 ameeleza uchaguzi huu, na mtu aliyekuwa meneja hapa, kwanza meneja wa Arnautoglo Hall.